Kamati inayoshughulikia utekelezaji wa ajenda ya matakwa 10 na ripoti ya NADCO iliyosainiwa na Rais William Ruto na marehemu Raila Odinga imewasilisha ripoti ya matukio yaliyotokea nyuma ya pazia tangu kuanzishwa kwake. Kamati imeanzisha jukwaa la wananchi ili kupata maoni ya Wakenya kuhusu Kenya waitakayo. Esther Diana ameandaa taarifa ifuatayo na ambayo imetiwa sauti na Robinson Okenye.
Baada ya miezi 5 ya mipango ya ndani na kikao cha mashauriano na washikadau wakuu, kamati ilipewa jukumu la kusimamia makubaliano ya ajenda 10 kati ya Rais William Ruto na aliyekuwa kinara wa ODM wakati huo, Raila Odinga. Kamati hiyo inasema kwamba kuanzia Februari mwaka huu kutakuwa na mikutano ya washikadau katika mikoa yote 8 ya nchi.
These engagements that are going on are going to be very useful for us to collect our data and present the status quo of the implementation of the NADCO report 2023 and the 10-point agenda, beginning next month.
Ziara ya mikoa itaanza Mombasa tarehe 2 Februari na itafikia kilele chake katika hafla ya kufunga itakayoandaliwa katika kumbi la KICC mnamo tarehe 25 mwezi Februari. Jukwaa linalolenga kukutana na Wakenya ili kuwasikiliza, kubadilisha mawazo na kutafuta mapendekezo yao kuhusu Kenya wanayotaka litafanyika katika miji mikuu katika mikoa yote.
On Wednesday, 4th February 2026, wananchi from the counties of Siaya, Homa Bay, Migori, and Kisumu shall present their views in Kisumu town.
Tarehe 18 Agosti mwaka wa 2025, mkutano wa pamoja wa wabunge wa UDA na ODM ulizindua rasmi kamati inayoshughulikia utekelezaji wa ajenda hii ya matakwa 10.
Just open the front page and display for a
Mnamo Machi mwaka 2025, kamati ya mazungumzo ya kitaifa na ajenda ya matakwa 10 zilibuniwa chini ya uongozi wa Rais William Ruto na Waziri Mkuu wa zamani wa Kenya Raila Odinga. Nyaraka hizi mbili zilitungwa wakati wa vurugu za maandamano za Gen Z ya mwaka 2023 na mwaka 2024. Sauti za vijana ziliibuka, baadhi walipoteza maisha na taifa lilisimama kwenye ukingo.
During this time, the country was on the brink of the precipice. There was a state of suspended animation and nothing was working. It took the bold and selfless decision by our country's foremost political leaders, His Excellency President William Ruto and the Right Honorable Raila Amolo Odinga, may his soul continue to rest in peace, to put differences aside and put the country first.
Ushirikiano huo ulilenga kuunganisha taifa, kuhakikisha usawa na ugavi wa rasilimali kwa haki, heshima kwa maisha ya binadamu na kuheshimu sheria miongoni mwa masuala mengine.
Bila shaka huyo ni Robinson Kenya akitia sauti taarifa yake Esther Diana ambayo inafungamana na masuala ya zile nukta 10 ambazo zilifaa kujadiliwa na ile kamati ya NADCO. Tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuangazia masuala mengine ya usiende mbali.